Mauti, kwamba ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Hii ndio sababu wababa mupo, nyosha mkono kama upo namna hii. Wababa wengine kama hawajielewi, ukisha kuwa wa kiume wewe ni baba, eh? Ukisha kuwa mwanaume wewe ni nani? Alifundisha Mama Kakira kwamba hata kama bado hakajabadilika rangi, kale ni kakiumbe kakamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikisema wababa, wababa wote ni kukaa attention, na wale watarajiwa wote ni wababa, si ndio? Nikisema wamama, na wale watarajiwa wote ni wamama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo matokeo ya dhambi, kifo kikaingia. Kifo kikaingia. Lakini madhara ya kufukuzwa ndani ya bustani yakatokea, na neno linasema kwamba kwa kuwa ameshakula mti huu wa mema na mabaya, sasa asija kageuka gachuma kara. Ni vizuri kuanzia leo toka nje, toka nje. Adamu na Hawa wakafanyaje? Wakatoka nje. Walivyotoka nje ndio wakaambiwa sasa muilime ardhi mliotoka, ili litimie neno, kwa jasho utakula. Halafu malaika, ulindeni mti huu wa uzima, ili wasije wakauchuma wakaishi milele. Lakini Mungu ni mwenye upendo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akachukua wanyama, sijui walikuwa ni wanyama gani, theolojia haijasema, ila inasema tu walichukua wanyama akawachinja. Mungu akawachinja wanyama kwa ajili ya Adamu na Hawa. Badala ya zile nyasi bandia akazitoa, akawavika ngozi. Sawa, mtu wa Mungu, akawavika ngozi. Naomba unisikilize, utambue hivi vitu ninavyovisema. Mungu akasema, sasa mwanamke, kwa kuwa ulikubali kudanganywa na nyoka, mimi nitaweka uadui kati ya wewe na nyoka. Uzao wako utamponda nyoka kichwa, lakini uzao wa nyoka utakuponda kisigino. Kwa hiyo utaona nyoka na mamlaka yake na mwanadamu na mamlaka yake, lakini kuna uadui. Hii ndiyo sababu mtu baada ya kuokoka inabidi uwe makini kujifunza, ili ufunuo huu ambao Mungu anauhitaji maishani mwako usiukose, kwa sababu ukiukosa nyoka atakudhuru. Ndio sababu unaona tuna watu wengi lakini wanateswa na shetani kuliko kawaida. Wanateswa kwa sababu hawajajifunza kanuni za kutumia ili wawe na mamlaka, ili wawe na uwezo, ili wawe na nguvu. Kwa hiyo ni muhimu kurejea na kuona ukombozi wetu katika Kristo Yesu, maana hii ndiyo nguvu inayomsaidia mtu anayeamini. Yesu asifiwe. Muhimu kukubali tahadhari ambazo Mungu anazitoa katika maisha yako ya kiroho, Usikengeuke maelekezo ya Mungu, unaenda kinyume na maelekezo, halafu wewe unaenda tu. Mungu ameshatoa neno ili liwe taa ya miguu yetu, tuweze kuwa salama katika siku za maisha yetu. Amen. Kule mwisho amen. Na kule nyuma amen. Naomba unisikilize sana. Hiki kitu kinahitaji umakini, hakihitaji desturi wala taratibu, lakini kinahitaji maamuzi baada ya kusikia ya kwamba maisha yangu nimemchagua Yesu na neno lake pamoja na Roho Mtakatifu, maisha yangu sintakubali udanganyifu unaonipeleka nje ya kusudi la Mungu. Sema amina yenye afya. Kama unahitaji kwenda mbinguni, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Hii gharama ya ukombozi katika Yesu Kristo ifanye kazi juu ya maisha yako. Usiwe mtu mwenye nia hizi mbili. Uwe na nia moja tu ya kumwishia Mungu katika siku za maisha yako. Maandiko mengine nasema chemichemi moja haiwezi gatoa maji matamu na machungu. Huwezi ukawa mwizi au ukawa mzinzi halafu ukasema wewe ni chombo cha Bwana. Ili uwe chombo cha Bwana lazima dhuluma na ubaya wa kila namna uachane navyo kwa njia ya imani. Kwa sababu mtu anaweza akaamua kuacha kitu kama anapumzika. Lakini tunaposema ukombozi, maana yake hutarudia, hutashika, hutagusa. Ndiyo maana ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhambi ni mbaya wapendwa. Dhambi ikiingia kati ya watu wawili waliopendana, wanatengana, wanaachana. Dhambi inaharibu maisha ya watu. Ni mbaya. Matokeo ya dhambi ni uharibifu. Matokeo ya dhambi ni mauti. Matokeo ya dhambi ni kifo. Dhambi. Sijui kama naeleweka. Wapendwa, naeleweka? Nisaidie kumwambia jirani yako kwamba matokeo ya dhambi ni kifo. Mwambie kabisa, matokeo ya kuishi na dhambi ni kifo. Sijui kama nakuelewa unayemwambia. Nakuambia usihurumie dhambi iliyomo ndani yako. Usikubali kuwa na ushirika na dhambi, kwa sababu matokeo ya dhambi ni kifo. Tusome Mwanzo sura ya 4. Fungua Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4.
Tumefungua wote. Sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4.
Anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haikubaliki, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metusela, Metusela akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo naye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubali Kaini. Sila naye akamzaa Tubali Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbo lake Tubali. Kaini alikuwa na amani. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana.
Amen.
Amina kanisa. Unajua, tunasoma habari ndefu, tunahitaji kila mmoja awe na ufahamu katika sura hii ili uweze kuona matokeo ya uasi, matokeo ya uasi yalivyokuwa, yalisababisha kifo ambacho kilikuwa hakipo, lakini kwa ajili ya uasi kifo kikaingia. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo tuliyomaliza kuyasoma, Adamu alimjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa mtoto Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akazaa Habili. Habili alikuwa ni mchunga kondoo, Kaini alikuwa ni mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi na sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Bali Kaini akumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Hawa watu walikuwa ni watoto wa Adamu. Adamu baada ya Mungu kumtengenezea ngozi na Mungu akatoa ahadi ya kwamba mwanamke atakombolewa kwa uzao wake, naona, lakini uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, lakini uzao wa nyoka utamponda mwanadamu kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu aliachilia neema juu ya Adamu, na ninadhani kulikuwa na taratibu za ibada na mafundisho ambayo ilikuwa muhimu kila mmoja awe makini katika kuwasilisha sadaka zake mbele za Mungu. Lakini kulikuwa na siri fulani iliyojulisha ya kwamba huyu sadaka yake imekubaliwa, na kulikuwa na siri fulani iliyojulisha huyu sadaka yake haijakubaliwa. Walikuwa wanafanya utaratibu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja sadaka yake ilikuwa inateketezwa kwenye moto. Kwa hiyo yule ambaye sadaka yake moshi ulikwenda moja kwa moja juu, huyo tayari alijua sadaka yangu imekubalika. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mtu alikuwa anatambua sadaka iliyokubalika na ambayo haijakubalika. Mwambie. Ehe. Sijui neno hilo kama limekusaidia. Bwana asifiwe. Lazima sadaka zetu tujue kama zinakubalika au hazikubaliki. Lazima. Kwa hiyo walifundishwa. Kwa hiyo Kaini akatoa sadaka zake za mazao, na alipoziteketeza ilionekana ule moshi ulienda mwenye macho yake, akaanza kutoka machozi. Hapo hapo akajua sadaka yangu haijakubalika. Sawa. Lakini ndugu yake Habili alipotoa sadaka yake,